Ni baadhi ya wananchi katika eneo hili la OLDONYOSAMBU, kijiji cha Lemamda wilayani Arumeru mkoani Arusha, wamekusanyika kwa lengo la kupata chakula cha msaada. Siku hii inaonekana imekuwa njema sana kwao kwa kuwa ni zaidi ya muda mrefu hawajapata mavuno katika haya mashamba yao. Mabadiliko ya tabia nchi katika eneo hili limetajwa kuwa ni tatizo kubwa, huku familia nyingi zikifarakana, ikielezwa kuwa ni kutokana na wanaume wengi kuondoka na mifugo na kwenda kuitafutia chakula kwenye maeneo mengine na kuacha kina mama peke yao bila chakula. Shirika la Elion and Friends Tanzania limekuja kuzishika mkono familia hizi walau wapate mlo kwa siku, ambapo kaya 180 zimepata mahindi kilo 20 kwa kaya moja. Aidha, mbali na msaada huo, wananchi katika maeneo haya wameiomba serikali iweze kuwasaidia walau chakula kitakachoweza kuwavusha katika kipindi hiki ambacho wanataabika na njaa kali, ambapo inaelezwa mbali na uhaba wa chakula majumbani mwao wameshindwa kulipa fedha kwa ajili ya chakula cha watoto wao mashuleni, jambo linalopelekea wanafunzi kudondoka wakiwa darasani. Niliyekuletea taarifa hii ni Regina Baltazari na hii ni Gadi TV.
Hawa ni baadhi tu ya wale ambao tumewaona hali yao ni mbaya sana, lakini ukweli ni kwamba bado tuna watu wengi. Kwa mfano kijiji hiki tuna zaidi ya watu 8,000, na ndani ya watu hao huwa tegemeo lao ni kilimo na mifugo, na hawajavuna kabisa. Na kimsingi na hatuna mahali ambako tunaweza kwenda kufanya kazi mbadala, kwa sababu pia eneo kwa ujumla wake limekumbwa na hii hali. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu wa Elion and Friends kwa misaada yao hii ambayo walau kwa leo, kwa sisi viongozi leo tunajivunia, kwa sababu leo walau familia itakaa. Kwa hiyo na sisi tutakaa kwa amani tukijua tu kwamba leo shibe itakuwepo. Na tumekuwa na matatizo, na nakumbuka wenzetu ni juzi tu Jumanne tulikuwa nao shuleni kule shule ya msingi, walitembelea mashule yetu, na moja ya shule waliotembelea ni shule ya msingi. Waliona hali halisi, hali imekuwa ni ngumu, watoto wanawafika mara nyingine shuleni, na kwa sababu tulikuwa tunatoa chakula pia mashuleni, lakini sasa wazazi hawana chakula cha kutoa shuleni kwa sababu hawana pia akiba ya chakula manyumbani, na ule mpango nao sasa umekwama, kwa maana kwamba tunakosa pia wanafunzi kula mashuleni. Kwa hiyo hali imekuwa ni ngumu, wanafunzi wanafika shuleni tangu saa 12 na baadaye kama tunavyojua wanatoka saa 9:30, lakini ukweli ni kwamba inapofika saa 4 hali inakuwa ni ngumu. Watoto mara nyingine wanaanguka. Sasa tunachokifanya tu mara nyingine ni pale kama kuna msaada au kama kuna uwezekano, basi tunaona tu wafanyiwe nini. Mara nyingine wanapopata chakula kidogo, kama ni chakula wanavonunuliwa biskuti labda na soda, unaona mtoto amerudia kwenye hali ya kawaida. Sasa ile tunagundua kwamba ni njaa. Na ukijaribu kufuatilia yule mtoto anatoka kwenye familia gani, yule mtoto anatoka kwenye familia ambayo uwezo wake wa kuhimili au wa kuwa na mlo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wanatokea pia kwenye familia hizi ambazo hazina mlo kabisa, au haziwezi kumudu hata mlo mmoja.
Tunashukuru shirika la Elion kutuletea msaada huu wa chakula. Sisi wananchi wa Lemanda kweli tumeathirika na njaa. Mabadiliko ya tabia ya nchi kweli yametuathiri hapa kwetu Lemanda. Kipindi hiki kilikuwa ni cha kuotesha, mpaka sasa hivi mvua hakuna, mifugo inakufa njaa, wamama ndio nao tena, yani tunamuomba Mungu mvua ikisipofika mpaka mwezi wa Januari, labda hata watoto wengine watashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya njaa. Tulivyopewa chakula hiki, hali itakuwa ni nzuri kidogo kwa sababu watoto watakula, na wale ambao walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya njaa wataenda shuleni, na wamama hata watapumzika kidogo kwenda kutafuta chakula kwenye kata zingine au kijiji vingine.
Wakina mama tunateseka kweli. Sasa hivi hamna kibarua. Zamani tulikuwa tunaenda kibarua, tunapata kipato, tunawalisha watoto, lakini sasa hivi hamna kibarua, tunateseka. Sasa hivi tunaingia kwenye mashamba, tunatafuta hii majani ya sangari, tunalima. Mtu unalima unateseka, baadaye ukienda nyumbani huna hata chakula ya kula, unateseka, labda unakunywa maji. Ndio maana tumeathirika, lakini tunawashukuru kwa kutukumbuka.
Mfano mwaka huu kabisa hakuna watu waliopata chakula. Kwa hiyo sasa hivi watu wanategemea tegemea kuuza mifugo, na hizo mifugo nazo zinakufa kwa ajili hakuna mvua haijanyesha, kwa hiyo hawana chakula ya kula. Wito ambao natoa kwa serikali ni kwamba kabisa tunaomba tu waangalie wana Lemanda, Sisi tuko ukanda wa chini kabisa, ambao ukanda huu mvua mara nyingi haipitagi huku. Kwa hiyo kupata kwetu chakula inakuwa hadimu sana.
Ni takriban sasa miaka 3 tumekuwa tukihusika na mambo ya kijamii, tukilenga maeneo makubwa matatu. La kwanza ni mazingira, lakini la pili upande wa afya na elimu. Tunajua kwa kipindi hiki dunia inapitia kwenye mabadiliko makubwa ya tabia nchi ambayo yameathiri shughuli nyingi hususan za kilimo na ufugaji. Maeneo kama haya Oldonyosambu ni maeneo ambayo yako kwenye ukanda ambao ni semi-arid, mvua zake ni kidogo sana. Wako na ukame wa muda mrefu, mifugo haipo, imepelekwa sehemu nyingine kwa sababu hamna majani. Waliobaki upande huu ni akina mama na watoto ambao wanateseka kwa mambo makubwa mawili, kwanza la chakula na maji. Sasa shirika letu limekuwa kwa takribani mwaka na miezi tumekuwa tukihusika kuwasaidia mambo ya chakula, sio hapa tu, lakini kuna wilaya nyingine ambako tumesaidia kidogo, lakini hapa ni zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumeweza kusaidia zaidi ya tani 7 kwa kaya 359 ambazo ni wahitaji kamili wa chakula. Kwa hiyo misaada tunayoileta, kama tunavyoona wamama walioko nyuma yetu hapa ni wamama na watoto. Wanaume wengi hawapo kwa sababu wamepeleka mifugo yao sehemu mbali na hapa. Kwa hiyo chakula hiki kinakuwa ni ahueni. Chakula tunachotoa ni mahindi kilo 20 kwa kila kaya. Lakini kuna sehemu nyingine tulitoa mahindi na maharage na sehemu nyingine mchele, lakini kwa ukanda huu tumekuwa tukitoa sana mahindi. Hivi karibuni tumeona hata rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu akishiriki mikutano mikubwa ya kimataifa, lengo moja tu kukabiliana na hili tatizo la tabia nchi. Sisi kama shirika ambayo ni local organizations tunaunga zile juhudi kwa kutembelea zile familia ambazo zimeathirika ili kuweza kuwasaidia wananchi vyakula kwa kadri tunavyoweza.